Yes, of course, mimi ni karibu jioni yangu na Saleh Ali Jembe tupige na story namna ambavyo ameona mashindano ya kimataifa, lakini kubwa zaidi ni wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa na mwendelezo wa matukio yenye utata kuanzia kwenye mkutano, kocha kupewa thank you na vitu vingine kama hivyo. Jembe, mbona cheka?
Nimecheka kwa sababu nimekumbuka mkutano wa Simba. Uliposema hivi nikamkumbuka Mangungu. Mambo poa.
Alichokifanya Mangungu watu wamesikitishwa nacho.
Unajua mimi mikutano ya hizi club nimekuwa ni mtu kati ya muda mrefu sana nimekuwa sikubaliani na mikutano yao inavyoendeshwa. Nafikiri nimekuwa nikisema Yanga, Simba. Hata juzi nimsikia mtu mmoja akihojiwa akasema Yanga hawana mkutano mkuu, anasema wana kikao cha familia. Almost na unaweza ukakubaliana naye kwa sababu nafikiri ni mikutano ambayo watu hawapendi watu wazungumze, watu watoe maoni yao. Mimi nikiwa nawaongoza watu napenda watu wawe huru kuzungumza ili niweze kuwasikia na kurekebisha kwenye yale ambayo wanaona yana matatizo. Wakati mwingine mtu anaweza akakwambia kitu kikawa hakina matatizo, lakini unapokea na unafanyia kazi. Lakini sasa nashangaa viongozi wengi wamekuwa waoga. Mfano kuna swali lile aliloulizwa Mangungu akasema wewe nakuona shida yako ni Mangungu. Nafikiri ilikuwa ni kumjibu tu yule mtu kwamba kinachofanyika ni sawa sawa, kama ni kampuni ya auditing ndio inaweza ikaja ikazungumza kama ikaelezea kilichotokea. Lakini kama sio kampuni ya auditing, nilikuwa nafikiri labda angeambiwa tu kama kampuni ya auditing imeishafanya kazi yake na tunafanya kazi na kampuni fulani ya auditing na sisi ndio tunapaswa kuwa taarifu wanachama wetu kuhusiana na hichi. Lakini umeweka kusikia wanachama hata wanajaribu kuhoji kuhusiana na hiyo budget. Kwa sababu mimi nimekuwa nikisikia inatajwa wao Simba, Yanga, lakini baada ya pale hakuna anaweza kuhoji kwa nini imepungua, kwa nini imeongezeka, labda ana maoni ya kusema ili budget ile ikiongezeka iweze kuisaidia klabu, kwa sababu mara nyingi nimeiona kama ina upungufu, ina deficit ile budget. Kwa hiyo nini cha kufanya ili iweze kuongezeka na budget iwe kubwa kuliko budget, kwa maana ya kipato kiwe kikubwa kuliko matumizi. Sasa kuna shida kwenye hivi vikao na nimeona walisusa hadi kula ubwabwa, wengine mnasema walizunguka wakapiga ubwabwa, kiasi tunaambia ubwabwa sio kitu kidogo. Kwa hiyo kihaki kile kikao kilikuwa kina walakini. Hakikuwa kikao kizuri kwa manufaa ya Simba. Kilikuwa kikao kina haraka haraka fulani hivi. Na kama vile kilikuwa lazima kifanyike vile afu kimalizike. Na ukiangalia sasa, sijajua labda kwa kuna ile tense, kwa sababu ilionekana kuna watu wengine walijiandaa kufanya vurugu, kuna watu wengine walijiandaa siku fulani aondoke na kadhalika. Nafikiri katika miaka minne mitano ndio kilikuwa kikao cha Simba ambacho maandalizi yake yalionekana kuna tense ambayo ilikuwa haina sababu za msingi. Kwa hiyo kuna jambo la kujirekebisha. Mimi nataka nikwambie hizi timu club zetu hizi mbili ni kubwa sana na ni tunu ya nchi yetu. Hazipaswi kuendeshwa kisera, hazipaswi kuendeshwa kishikaji, na ni vizuri kuwashirikisha wanachama, vizuri kuwapa nafasi, lakini kwa wanachama pia wanaopewa nafasi wazungumze vitu ambavyo vinaweza kuzisaidia klabu zao. Wasizungumze kwa manufaa ya watu. Kama safari hii tuliona Simba, asilimia kubwa ya watu ambao wametolewa madarakani au walikuwa na nafasi zao walionekana kama vile walikuwa na hasira na walionekana kama walikuwa wanaandaa jambo fulani la kuleta hali ya sintofahamu. Mimi niwaambie, kwenye uongozi leo upo, kesho haupo. Na uongozi ni dhamana. Na kama unataka uongozi wa milele unaweza ukakufaa wa familia yako mpaka siku unafariki dunia, si ndio? Wakakuzika, alafu baada ya pale mama akabaki kuwa mjane, na ikiwezekana akaolewa mwingine akachukua uongozi wako pia. Kwa hiyo ni vizuri sana unapotolewa kwenye uongozi ukakubali, ukawapa nafasi na wengine wakaendelea, kwa sababu kabla ya wewe walikuwepo watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri sana wanachama wakashiriki, na wanapopewa nafasi ya kushiriki washiriki kwa manufaa ya klabu yao, sio kwa manufaa ya watu binafsi au watu fulani ambao wao wanawaona kama ndio watu muhimu wanaweza wakafanya hivyo.
Namna alivyomaliza kikao Mangungu ndio kimezua taharuki. Aliwaambia watu wajinyoshe nyoshe, kujinyoosha, wakasema kikao kimeisha. Kwa watu sasa mbona tumeambiwa tujinyoshe afu kikao kimeisha.
Yaani walikuwa wajinyosha kikao kikaisha.
Watu wamekaa kwa muda mrefu. Saa mawili.
Wakajinyosha kufanya nini? Wakasimama wajinyosha au watoke nje?
Wakaambia tusimame tunyoshe miguu. Unajua kushaka sana. Kwa hiyo kunyoosha miguu kikao kimeisha.
Au walijinyosha muda mrefu kuliko muda wa mwenyekiti?
Watu hata dakika 5 nyingi wameambiwa na tujinyooshe nyooshe miguu, tumekaa muda mrefu, tukirudi tuendelee. Wakati watu wananyanyuka kujinyoosha kufikiria mawili matatu, unaambiwa kikao mkutano umeisha, watu wakale ubwabwa.
Na nani alitangaza?
Ahmed Ally.
Oh.
Unajua mimi bana nilikuwa safarini, sikupata nafasi ya kuona mkutano, sikupata nafasi hata kuangalia hizi mechi mbili kwa ukaribu, lakini baadaye hivi vitu vyote nimevirudia sababu unajua ni vitu vinavyobaki mitandaoni na nini. Lakini msisitizo wangu mimi ni ule ule, mkutano uwe kwa manufaa ya klabu kutoka kwa viongozi, na viongozi wakubali challenges, lakini kwa wanachama wanacho kichallenge kisiwe kimelenga kumwangamiza Mangungu, kisiwe kimelenga kumuumiza Mo, kisiwe kimelenga kuiumiza klabu ya Simba. Yaani kuwe kuna zile hoja ambazo ni kweli kwa ajili ya klabu yao, ni kweli kwa ajili ya kuisaidia klabu yao, na wanachokisema wao wanakisema kwa dhati, kwa maana tunataka kuisaidia klabu. Kwa hiyo uhuru wa kuongea uwepo, lakini uhuru wa maoni pia huo, wanapokuwa wanatoa maoni yao wasiwatumie vibaya ukawa sehemu ya kuihamu klabu. Hayo ndo maoni yangu.
Serikali nao walitoa neno lao. Alikuja naibu waziri Hamisi Mwinjuma Mwana FA akasema serikali haijawahi kuingilia jambo lolote la kimpira kuhususa kwenye vilabu vyetu including Simba. Kwa hiyo swala la kuhusishwa serikali sio kweli kwamba sio serikali haimtaki Mo, serikali sio imefanya hivyo, yote wamekanusha. Hizi story unazisikiaje? Lakini pia mara nyingi tunavyoona timu zetu mara tunaambiwa kuna nguvu ya serikali, serikali inaamrisha hivi, lakini serikali wakitoka mbele wanakanusha hadharani.
Hii mimi nimesikia, nilikuwa nimewahi kusikia chini chini, lakini siku hiyo nimesikia official ikizungumzwa, ambao mimi niliona ni jambo zuri sana, kwa sababu nafikiri kuna interest za watu binafsi walikuwa wanatumia kwa hilo neno serikali. Hili jambo limekuwa ni la kawaida sana, linatumika wakati mwingine watu watakitaka kuwatoa viongozi kwenye taasisi, wanasema serikali haimtaki Saleh Jembe. Kwa hiyo utapigwa pressure, serikali haikutaki, serikali haikutaki, na wakati mwingine utalazimishwa ujiuzuru kwa sababu serikali haikutaki. Lakini kuna neno alizungumza Mwana FA siku akasema kazi ya serikali ni kulinda interest ya wanachama na kulinda interest ya wawekezaji waliopo, mfano wa Mo, na watakao kuja. Kwa maana yake serikali ni kusimamia ile haki kwamba wanachama wapate haki yao na wawekezaji na wao wana haki ya kupata haki yao. Isije kuonekana sababu wanachama ni wengi basi wawekezaji hawana haki, au kwa sababu mwekezaji anatoa fedha basi wanachama hawana haki. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni jambo zuri sana kwanza kulisikia. Lakini mimi nikuongezea hapo, kwa sababu nilikuwa South Africa, niliandika andiko moja kuhusiana na DP World. Mimi nilikuwa kati ya waandishi niliopata nafasi ya kutembelea zile bandari za tatu za Dubai. Port Said, nafikiri moja kubwa inaitwa Jebel Ali. Unajua naisahau kwa sababu pia sio mambo yangu sana. Kwa hiyo kule nikatengeneza urafiki na baadhi ya watu wale wa DP World. Kwa hiyo ofisi yao kubwa ipo Cape Town. Kwa sababu na mimi nilikuwa Cape Town na nilikuwa Cape Town, natakiwa nitoke Cape Town niende Johannesburg. Nikapata nafasi ya kuzungumza nao. Lakini ikawa ni kirafiki, lakini kitu mimi nilichokipata kwamba kwa interest kwamba wao hawana interest yoyote na Simba kwa maana ya kuimiliki. Na akanielezea kwenye swala la udhamini ambalo walijaribu kuwazungumza na Simba lakini hata halikufikiwa. Sasa mimi nikawa nimeshangaa na vitu vingi kaniambia siwezi kuvisema hapa kwa kweli, kama rafiki. Lakini nikashangaa sana kwa sababu nimekuwa nikisikia akitoka Mo analetwa DP World, na nikagundua kumbe na wenyewe ulikuwa ni jambo la uongo pia na lenyewe, na hao wanaozungumza pia wanazungumza kwa interest zao wao. Kwa hiyo ni jambo la hovyo kulisikia, na nimepata taarifa pia kuna kiongozi mmoja ndo alikuwa anazunguka anawaambia watu kwamba DP World wanakuja. Sasa mimi sijui, lakini kwenye interest ya watu kama unajua ukiwa mtu mzima fuko unasema uongo. Yaani mimi unajua mimi siamini kwenye uongo. Hata kama ukweli unaumiza, bora useme huo ukweli au ni useme huo ukweli. Kwa hiyo ni jambo baya pia ukiwa mtu mzima una familia yako alafu unakuwa unakaa unaongea uongo. Mimi pia naona kama sio jambo zuri. Kwa hiyo hilo la DP World pia tumekuja kugundua kwamba na lenyewe ilikuwa ni usamjo, ujanja ujanja tu, na limeshapita sasa. Nafikiri labda wawache Simba sasa waende kwenye kile kilicho sahihi, na kama kuna nafasi ya kumaliza, mimi ilikuwa maoni yangu, kama Simba wana nafasi ya kumaliza hiyo unaita nini, mnaita nini ile transformation, basi waimalize ili waweze kusonga.
Malizaji wakati
Sasa hiyo ndio mimi nasema inakuwa shida. Wangemaliza transformation, waanze kusajili wanachama, waanze wafanye vile vitu ambavyo vinakuwa vinaisaidia klabu yao, kwa sababu hata Simba kukaa bila kusajili wanachama kwa muda kama wa nafikiri miaka mitatu minne mitano ni jambo baya sana, na mimi kwangu mimi naona ni kama hasara kwa klabu, na inaipotezea Simba nafasi ya kuwa na watu wapya wenye mawazo mapya wanaweza wakawasaidia. Sasa hivi ni kipindi kimebadilika, Unajua hali sasa hivi ndio kizazi cha plastiki nafasi yao na wenyewe. Kwa hiyo kama utakuwa wewe klabu ya Simba, maana sasa hivi wote waliopo ni ngumu kama sisi, si ndio? Inahitaji kuwa na kizazi cha plastiki waungane na wao, Simba kizazi chao cha plastiki waweze kulainisha mambo mle ndani. Watu sasa hivi wako kwenye AI, wapo si kwenye nini, teknolojia inazidi kukua, si ndio? Watu kama sisi na age yetu hii pia vitu vingine vilikuwa vinatupita, si ndio? Kwa hiyo Simba wanahitaji level ya watu ya age yenu na age ya chini kidogo ya hapo waweze kujiunga na klabu yao ambao wanaipenda. Kwa sababu mimi kama mfano nakumbuka baba yangu mdogo, yeye ni Simba fariki dunia, maana kuna lialia fariki dunia. Alikuwa ananiambia bana, maana mimi nawezaje nikajiandikisha wanachama. Kwa hiyo nikatafuta kwa watu wasimamizi, sasa nilikuwa nishasahau kama hata wamesitisha. Mpaka nikampata mzee Kisiwa. Ndo akarudi kuniambia kutokana na hii na hii. Lakini mzee wangu ule amekuwa akinirudia kuniambia bana, lini nitajiandikisha, lini nitajiandikisha. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri wakamaliza hilo, wapige hatua, waangalie. Kwa sababu mimi najiuliza kama kuna kitu hiki kizuri na hiki kinashindikana, si ni swala kukaa watu wakalimaliza wakasonga mbele. Haiwezekani watu kawa watu ambao mnajielewa afu ikawa kila siku vitu haviwezekani. Mimi siliamini hilo.